Ehe. Alafu akafanyaje we? Shilawadu, Shilawadu. Tunawaona, tunawaona. Sasa leo
Dadi alipigwa roba na Stella mara moja.
Ehe. Sasa ikawaje?
Mimi hapa
Eh. Sawa sawa, ilikuwaje? Ilikuwaje sasa? Hebu niambie.
mimi nilimweka Fadhili, nilimweka mlinzi.
Ehe. Eh.
Umeona?
Sawa.
Sasa kama Fadhili mimi nitamkamata Fadhili.
Sawa. Yaani
Kwa nini kashindwa kulinda?
ilikuwaje sasa huo mkasa ulikuwaje? Yaani hebu tu
Fadhili ndo atanielezea huo mkasa ulikuwa, kwa sababu mimi nilimweka mlinzi Fadhili.
sawa. Mimi namuona kwa mbali, namuona jamaa mmoja hivi anaitwa Haruna Niyonzima, ripota wetu.
Sawa, Haruna yeye mwache kama Haruna.
Ngoja kwanza nimuulize vizuri huo mkasa unaendaje na ilikuwaje na ilikuwa vipi?
Muulize Haruna. Fadhili walilala kitanda kimoja na yeye.
Maana ehe, ikawaje?
Mpaka anaibiwa kabisa, Stella anavuliwa chupi.
Hii anaibiwa mzigo. Ah, kuna anakiwa. Yaani bwana Haruna, bwana Haruna. Hebu kwanza njoo huku kwanza utuelekeze vizuri. Je, ili
Mpaka anaibiwa kabisa, inakuwa kwaje?
kwa yule ina maana kwamba yule kakuibia mke wako.
Unajua inaniuma sana. Unajua inaniuma sana.
Ah, kwa hiyo ndo kakuibia mke wako.
Mke wangu kabisa nikaniibia.
Sasa jamaa, kwani jamaa kwa jinsi alivyofanya kitendo alichokifanya jana usiku,
Mimi nangoja yeye Stella aje tuje tupange.
sasa ndio hivyo tumuite Samini.
Alete hiyo arabi ya polisi, alete arabi ya polisi tumpeleke polisi.
Sawa.
Mimi niko tayari Jamaa gani?
Sasa yule jamaa anasema hivi eti ni KY, yule jamaa alimaarufu kama Popo Bawa, Popo Bawa wa kijiji, Popo Bawa wa Sinza B hapa PR White Lodge. Kwa hiyo anasema hivi, yule jamaa kwa maarufu anaitwa Dadi. Sasa sijui jana alikuwa amelewa, sijui amevuta bangi na sielewi. Ndo akaja akatoka pale akasema mimi bwana, mimi ngoja nikafanya show ya kibabe. Akafanya show ya kibabe. Sasa jamaa alivyoenda, ehe, jamaa ndo huyu hapa.
Huyu hapa jamaa ndo huyu hapa.
Ngoja tunaenda tunampeleka, tunamleta, tunamkamata huyo, huyo, huyo anakimbia huyo, huyo, huyo. Ehe, leo ndo tumempata. Sasa ngoja kwanza nimhoji nimuulize vipi kwa kwaje. Mambo vipi mbaba?
Bwana, kama kawaida hapo vipi yani?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Sasa nimeenda nimepiga huku na huku, nimeenda huku na huku, maana sikia tetesi mara pa mara pa. Kama ile nani Fiesta, kama vile pap tumekupata na Salehe tumekupata, naomba tuambie ukweli, ilikuwaje? Tunasikia tetesi kwamba umemwingilia mtu kinyume na maumbile yake.
Eh. Mm.
Sasa sijui ni kweli au ndio kwa ni propaganda za watu.
Unajua hizi propaganda za watu, lakini mara nyingi sana si unajua tena mimi mara nyingi naitwaga Popo Bawa.
Ehe. Wewe unaitwa Popo Bawa?
Mm.
Kumbe ndio maana. Sasa mimi nikaisi labda unaitwa nani yule nani mwizi sokoni.
Sasa nilivyopita yule mwizi sokoni. Lile jina lile lilikuwa la mdogo wangu. Kwa hiyo sisi tulikuwa wawili, tulizaliwa tumbo moja, tulikuwa watoto wawili.
Sawa sawa.
Yule ni mdogo wangu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naitwaga Popo Bawa.
Ha, kumbe ndo wewe. Alafu yako na nikikucheki vizuri na hata sura yenyewe inaonyesha kwamba wewe ni Popo Bawa kweli.
Eh.
Kwa sababu kwa hiyo kuna muda unabadilika kwa Popo Bawa, kuna muda unabadilika kwa mtu.
Eh. Yaani hususan kwamba kwa mazingira haya kama nikiwa na nyie kwa mchana mchana huu hapa, kwa sababu inakuwa nini, inakuwa
Sawa. Sasa yule mwanamke ilikuwaje? Alikubamba au ilikuwa vipi yani? Yaani hebu nielekeze.
yule demu wa usiku yule. Yaani yule pale kashtuka, mimi ndo nataka kuruka yani vile nishamaliza yani.
Watakupaa?
Yaani sasa ndo nataka kupaa yani.
Sasa hivi pale shahidi kama shahidi alikuwepo nani? Shahidi aliyeshuhudia ile tukio alikuwa nani?
Shahidi alikuwepo yeye mwenyewe kwa sababu yule mtu alikuwa na mtu wake na mimi Popo Bawa nitaka nile wote. Sasa ile
Ah, kumbe unataka ule mtu na yani mtu na shemeji yake.
yani pale nitaka niwe zote yani kwa hiyo pale
Sasa hivi imekuwaje kwamba yule jamaa anayemiliki yule mzigo anaitwa sijui nani yule nani kijana fulani hivi anaitwa nani yule nani, ngoja nikumbuke kwanza vizuri.
na mimi siwajui kwa sababu mimi Popo Bawa.
Anaitwa Celestine. Sasa yule ilikuwaje, amemind kwamba kitendo kile au amechukulia poa?
Ya, eh. Unajua Popo Bawa kama Popo Bawa siku zote.
Ehe.
Mimi ninavyokuja Popo Bawa kwa sababu kwanza nina masharti yangu. Mimi Popo Bawa nakulaga sana usiku. Kwa hiyo ikishafika alfajiri alfajiri, yani sisi waga ndo mara nyingi unakuta mimi na bambo asubuhi kwa sababu kusha kucha.
Sawa.
Kwa hiyo mambo yale ya usiku usiku ndio naruka Popo Bawa sana.
Sasa mbona mimi naona gari kwa nyuma yako pale, kuna gari pembeni hivi, hilo gari la kwako au lile gari ile kama taxi fulani?
Shela wadu mwanangu, mimi siku kweli sina gari.
Una gari?
Sina gari kabisa.
Ah, ndugu yangu angalia haya maisha.
Sina gari kabisa.
Ehe. Yaani haya maisha ndugu yangu, lakini poa bwana ndugu yangu, kwa heri bwana.
Haina noma Shalawadu, haina shida.
Kama kawaida bwana, si tupo bwana, wala usijali, haya maisha tu.
Pamoja sana. Ila usiku angalia maana naweza nikaja mitaa yenu huko yani.
Ah, mimi usiku bwana huwezi ukanipata kwa sababu mimi usiku nalala gorofani.
Si ndio huko mimi Popo Bawa na paa.
Hayo gorofani nimepiga zege, yani sijapiga bati, nimepiga zege.
Basi nitakuja kukusalimia, nitakuja kukusalimia.
Kwa hiyo mimi naenda hivi, ngoja jamaa, jamaa kaishaanza kuvua nguo anaenda kuoga. Sasa sijamjua nini, nataka nimuulize vizuri, yule ndo alikuwa mwenyeji wa ile tukio lile pale. Kwa hiyo nataka nimuulize, anaitwa Haruna Niyonzima. Sasa mimi naenda kumchukua hivyo hivyo anaoga. Nakuja hivyo hivyo. Anaogopa, anaogopa. Haya bwana, kwa heri bwana. Ndio mimi hapa mzee wa kamera, nikikaa kwenye kamera tu utaichukia kuna deki. Haya, saruti.